Mungu anapoutazama, Mungu anapoona, haoni msalaba kama alama ya kujumlisha, anaona ni mahali ambapo nguvu yake inapita na hekima yake inapita kuelekea kwa yule mwenye uhitaji. Ndicho anachosema Wakorinto kwamba kwetu sisi, kwa wengine neno la msalaba kwao ni upuzi, lakini yule mwenye kuhitaji kuokolewa, msalaba sio upuuzi. Kwa hiyo msalaba sio historia. Msalaba ni mchakato wa kila siku, mchakato kwa sababu wanaookolewa ni wakati uliopo endelevu. Unaokolewa asubuhi, unaokolewa mchana, unaokolewa jioni, unaokolewa usiku. Wewe ambaye muda wote unaokolewa, kwako msalaba sio upuuzi. Lakini kama wewe unajua msalaba ni kwa ajili ya tukio moja tu la kuongozwa sala ya toba, kwako msalaba ni upuuzi. Kwa sababu nini ni upuuzi? Tukio lishapita. Msalaba sio historia.
Amen.
Msalaba sio swala la kukumbuka.
Amen.
Msalaba ni halisi kila mapambazuko yako yanapoamka, kila mchana wako unapofika, kila jioni yako, msalaba bado unaachilia nguvu na hekima ya Mungu ya kukusaidia mahali ulipokwama, na inatakiwa kuwasiliana nao, kuweka kwenye mchakato kila panapoitwa leo na katika kila tukio lako.
Amen. Amen. Amen.
Inategemea wewe unavyoutumia. Usipoutumia haina maana kwamba msalaba sio nguvu ya Mungu wala sio hekima ya Mungu. Kwako wewe ni upuuzi, lakini kwa mwingine atakaoutumia na kuutaka wakati wa kuokolewa, bado ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu. Msalaba kama ni eneo lako la kwenda kuchota na kuzivuta na kuzichukua nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Kwa panapopambazuka, unapofika kwenye tukio lolote, una mahali pa kukimbilia kwenda kuzichukua hizo nguvu ili uvuke kwenye hilo tukio.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kuongeza imani.
Amen.
Kwa usipoutumia msalaba haina maana kwamba itabatilisha Biblia kwamba Yesu alikufa, haitabatilisha.
Amen.
Na usipoutumia msalaba haina maana kwamba nguvu ya Mungu imeacha kupita kwenye msalaba. Msalaba ni mahali ambapo Mungu aliyafungua mlango kwa ajili ya kuachilia nguvu zake na hekima yake kwa ajili ya matumizi yangu mimi na wewe.
Amen.
Sasa tuliandikwa ili tujifunze na tuwe na imani hii kwamba hata kama watu watapinga utambulisho wako. Nikisema utambulisho, unasema jamani, mimi ni mtumishi wa Yesu. Wanakwambia wewe ndio mtumishi wa Yesu, wamepinga. Hata kama watapinga utambulisho wako, hata kama watapinga cheo chako, hata kama watapinga heshima yako, usiogope.
Ndio. Ndio. Amen.
Kumbuka Wakorinto, msalaba ni nguvu ya Mungu. Aliandika ili anwani kutuonesha ya kwamba iko nguvu ilikuwa inaachiliwa pale kwa ajili ya kututhibitisha, sio kututhibitishia, kututhibitisha kwa wale waliopinga.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Baada ya Yesu kufufuka, kuna aliyebisha?
Amen.
Kila mtu akajua sasa kilichoandikwa kilikuwa sahihi.
Amen.
Mfalme wa Wayahudi ilikuwa sahihi baada ya kufufuka.
Amen.
Lakini kwa wakati ule kila mtu aliona ni kama wanamkejeli Yesu. Alikuwa hamkejeli, lakini baada ya kufufuka Biblia ikampa Yesu sifa ya kwamba utambulisho wake aliyotambulishwa pale ulikuwa ni sahihi. Kwa hiyo na wewe unapofika mahali ambapo unakutana na vita ya watu kukataa heshima ulionayo au cheo ulicho nacho, usijaribu kupambana nao, usijaribu kutumia nguvu nyingi kujieleza.
Amen. Amen. Amen.
Wewe rudi kwenye msalaba kwamba kama Yesu aliandikiwa anwani, na mimi ninayo anwani, japo anwani ya Yesu ilisababisha asulubishwe, lakini wewe anwani yako uko nguvu ya msalaba na hekima ya Mungu itakayoithibitisha.
Amen. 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 Amen.
Shida wengi tunaanza kupambana.
Ndio.
Usijaribu kupambana.
Amen.
Mungu ndio amekupa hiyo heshima.
Amen.
Mungu ndio maana alimshikilia Pilato.
Amen.
Pilato, usiseme aliyesema, ng'ang'ana kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Mimi nina kazi ya kuthibitisha.
Amen. Amen.
Hata wakikubishia, sio kazi yako kuthibitisha.
Ndio. Ndio.
Iko nguvu ya msalaba. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaruhusu na Roho Mtakatifu alikuwa anaruhusu hii anwani na majibizano haya yawepo kati ya Pilato na Yesu na kati ya Pilato na wakuu wa makuhani, ili iwe kwetu sisi kwamba pale ambapo utakutana na upinzani wa namna hii, mwache Yesu akuthibitishe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope wala Upinzani unapozidi wa namna hiyo, usijaribu kujitetea.
Amen. Amen. Amen.
Napenda ni wingi wa watu wanaokupinga katika kutimiza kusudi la Mungu. Songa mbele.
Amen.
Wataelewa pale Mungu atapothibitisha mapenzi yake.
Amen.
Wengi tunapata shida. Mungu amekusemesha kitu. Mungu ameachilia kitu ndani yako.
Amen.
Mungu amepandikiza kitu ndani yako.
Amen.
Wewe unaangalia ni wangapi wanaokupinga. Sikiliza, dunia inasema hivi, wengi wape, lakini kwenye masuala ya Mungu haina wengi wape, ina cha Mungu ndicho anachopewa.
Amen. Amen.
Hata kama ni wengi watakupinga, hata kama ni wengi watakukataa, hata kama ni wengi watakuona ufai, kwa sababu hata huyu Yesu, wangapi wakuu wa makuhani wote ambao ndio viongozi wa dini, ambao ndio walitarajia wamtetee yeye, wao ndio walisimama kinyume na kusudi la Mungu lililokuwa ndani yake, la kujiita ya kuwa yeye ni Kristo, ya kwamba yeye ni mfalme.
Amen.
Tulitarajia wao ndio wanaosoma Torati na manabii, wao ndio wametafsiri Torati, wametafsiri manabii, ya kwamba walitabiriwa na Isaya, alitabiriwa na Amosi, alitabiriwa na huyu, alitabiriwa na Yeremia. Tulitarajia hilo, lakini wao ndio wakaungana kumpinga Yesu. Lakini muone Yesu akiwa mbele ya Pilato akikataa.
Amen.
Peke yake kabaki mbele ya Pilato, mimi ni mfalme. Wewe mimi anaambia mimi kwani ndio nimekuhukumu? Pilato alimwambia, kwani mimi ndio nimekuletea mashtaka haya? Waliokuletea ni watu wako. Kwa nini Pilato anasema hivi? Wengi walio nje wanakushtaki, sio mimi ninayekushtaki. Wewe ni mfalme. Uone Yesu akikataa kwa sababu ya wengi wanaopinga. Sikiliza, haijalishi utapingwa na ukoo wako wote.
Amen.
Haijalishi utapingwa na familia yako yote.
Ndio.
Haijalishi utapingwa na watu wote kazini. Kusudi la Bwana lilokuwekea litasimama.
Amen.
Simama na lile. Hata kama unapojieleza anasema hatukuelewi. Hata kama unapojaribu kuambia jamani natakiwa nifanye hivi, hawakuelewi. Simama na hicho hicho. Baki na ukiri huo huo, kwa sababu ile anwani itakayoandikwa sababu ya ukiri wako ndio itakayothibitisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi tumeacha kusudi la Mungu kwa ajili ya hicho, kwamba wengi wananipinga, wengi wanakataa. Na nguvu ya Mungu kutoka kwenye msalaba iwezayo kufuta na kutangua na kubatilisha maneno uliyofungwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu alifungwa kwa neno lile ambalo kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Angeandika lile lingine angefungwa na neno la makuhani. Kwa hiyo katika maisha yako unapofika mahali maneno yamekufunga, iko nguvu ya msalaba inayotangua maneno.
Amen. Amen.
Ni somo refu na pana kufungwa kwenye maneno, lakini maneno yanafunga. Maneno yanafunga.
Ndio.
Kuna watu mmetamkiwa, ukitaka kujua, kuna watu walitamkiwa ya kwamba wewe ndio umeokoka, tutaona. Umefungwa, tutaona. Yaani wewe maana anachokwambia, yaani wewe umeokoka? Haujaokoka, tutaona. Umefungwa kwenye lile neno. Kuna wengine wamesema wewe ndio wa kufanya hii biashara, tutaona. Umefungwa. Kuna wengine ameshatamkwa kwamba wewe ndio wa kuoa na kuolewa, tutaona kwenye hiyo ndoa kama utadumu. Umefungwa kwa maneno. Sasa tumia nguvu ya msalaba. Tumia nguvu ya msalaba kutengua hayo maneno. Usipotengua, usipotangua, kutangua maana yake ni kuyafuta na kuyabatilisha na kuyaondoa na kuyaondolea nguvu yake. Na ukishafanikiwa kuyaondolea nguvu yake, maana yake hana uhalali kwako.
Amen.
Shetani haji kwako pasipo kupata nafasi. Kwa kuna wakati adui akitaka kukushambulia, anatafuta nafasi ya maneno.
Ndio.
Neno gani lililokufunga, analitumia hilo kwa ajili ya kukubana, analitumia hilo kwa ajili ya kukuangamiza, analitumia hilo kwa ajili ya kukuzuia usifike mwisho ulioutaka. Kuna watu mmefungwa kwa maneno afu hamtambui kama mmefungwa. Kuna watu mmefungishwa kwa maneno. Niye mliona tu ukamjibu tu, hamna, haitanipata. Ulijibu tu kirahisi, lakini ulitangua kwa jina la Yesu, ulitangua kwa damu ya Yesu, ulitangua. Maana unaposema kwa jina la Yesu unaachilia ile nguvu ya msalaba iende ikaondoe nguvu ya yale maneno, iondoe nguvu ya kile kifungo, iondoe nguvu ya utendaji na nafasi ya shetani kutumia yale maneno kukupiga.
Amen. Amen.
Naomba.